Mwandishi wa habari na mpiga picha wa shirika la utangazaji Tanzania TBC mkoani Manyara, Joachim Kapembe amefariki dunia alipokuwa akishuka kutoka katika kilele cha mlima Kilimanjaro kwa usafiri wa baskeli. Kapembe pamoja na watendaji wengine wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari walipanda kwenye mlima Kilimanjaro tarehe 9 mwezi huu kwa ajili ya uzinduzi wa internet ya mwendo kasi ya shirika la mawasiliano Tanzania TTCL. Hii hapa ni taarifa vile vile ambayo imetolewa na msemaji mkuu wa serikali ambaye ni Gerson Msigwa kupitia Instagram. Ameshare hii hapa video ambayo ndio huyu mwandishi aliyekuwa amepanda mlima na walikuwa pamoja naye. Kama ambavyo nafahamu ni kwamba Gerson Msigwa, Waziri Nape Nnauye nao vile vile walipanda mlima Kilimanjaro na wamefika mpaka katika kilele cha Uhuru. Sasa ameandika, nimeumia na nimesikitishwa sana na kifo cha rafiki yangu Joachim Kapembe, mwandishi wa habari wa TBC ambaye tulikuwa naye kwenye safari ya kupanda mlima Kilimanjaro. Kapembe amefariki dunia kwa ajali ya baskeli wakati akitoka katika kambi ya Kibo kuelekea kambi ya Horombo baada ya kupanda mlima hadi kufika kileleni kwa mafanikio. Na ni mmoja wa watu ambao hawakupatwa na madhara ya kupanda mlima, yani mountain sickness. Alifanya kazi yake vizuri ikiwemo kurekodi na kuhoji watu mbalimbali akiwemo Waziri Nape Nnauye na mimi. Baada ya kufanikiwa kufika kileleni Kilimanjaro na kushuka, watu wote tulifika kambi ya Kibo ambako tulipaswa kuendelea kwenda kambi ya Horombo. Wachache waliamua kutumia baskeli badala ya kutembea kwa miguu, akiwemo Joachim Kapembe. Bahati mbaya akiwa anateremka mteremko wa kutoka Kibo ndipo akapata ajali iliyosababisha kupoteza maisha. Hapo juu sehemu ya kwanza video hii nimeirekodi mimi kwa kutumia simu yangu ya kiganjani, ambapo Joachim Kapembe anaelekezwa na mwongoza watalii kuhusu njia. Sehemu ya pili ni video ambayo Kapembe alinirekodi mimi nikielezea safari ya kwenda kilele cha mlima Kilimanjaro, Uhuru Peak. Joachim Kapembe alikuwa mwandishi wa habari mahiri aliyekuwa anajiamini, mchapakazi, mzalendo, mwenye nidhamu, mwadilifu na aliyependa kufanya kazi kwa ushirikiano. Natoa pole kwa familia ya mkurugenzi mkuu, wafanyakazi wa TBC, waandishi wa habari wenzangu, ndugu jamaa na marafiki wote. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Joachim alizaliwa tarehe 26 Februari mwaka 1977 katika wilaya Muheza mkoani Tanga. Aliajiriwa na TBC Oktoba mosi mwaka 2011 kwa cheo cha mpiga picha daraja la pili. Hadi anafariki dunia tarehe 13 mwezi huu alikuwa na cheo cha mpiga picha mkuu daraja la kwanza. Joachim Kapembe ameacha mke na watoto wawili. Tazama video hii hapa ya Joachim Kapembe alipokuwa anapanda mlima Kilimanjaro, na vile vile video inayomuonesha Waziri Nape Nnauye akiwa amefika katika kilele pamoja na ya Gerson Msigwa.
Bado taratibu, alafu unapiga hiyo kona moja hapo na unaweza kuona Kibo.
Kuna kona tena?
Kuna kona pale baadaye kuna ile pale. Kuna kona moja pale.
Huku mbele tunakwenda sasa.
Unaweza kupanda hivi
Kwa hiyo eneo ndio linaitwa Sado.
hapo mbele baada ya kona pale. Lakini lolote ile sasa.
Nitembee nije natembea.
Sawa, njoo.
Haya, anza. Sasa mlima Kilimanjaro ambao kila siku tunauzungumza ndio huu hapa. Hapa niko eneo moja linaitwa Sado. Ndio safari ya kuelekea huko. Usione huko karibu, lakini kwenda pale ni lazima utumie sio chini ya saa 12 kutoka hapa. Sasa ile picha ambayo wengi tunaiona huko maeneo mbalimbali kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, ndio inapigwa kutoka maeneo kama haya kuonesha sehemu ya mlima huu, na nafurahi kwamba nimepita kwenye eneo hili. Ni mlima ambao ni kivutio kikubwa duniani. Watu wengi duniani wanapenda wafike eneo hili, wafike hapa pale kileleni, mita 5895. Ni sehemu inayovutia sana sana na ni fahari kwa mtu ambaye umefanikiwa kufika katika hatua hii. Wow! Mlima Kilimanjaro huu hapa. Hapa ndipo jirani kabisa na kituo cha Kibo. Kibo tu mbele yangu pale, tunakwenda hapa, nadhani baada ya saa moja tutakuwa nimefika pale, lakini hapa ndo Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro ule ambao tumeonyeshwa kwenye picha nyingi zinazunguka kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, ndio huu hapa. Nimebahatika kupita hapa wakati wingu halijaufunika mlima, na ndio huu hapa. Lakini bahati mbaya tu ni kwamba mabadiliko ya tabia nchi yameondoa theluji katika sehemu kubwa ya mlima, lakini bado inaanza kuonekana kwa pale na kule juu kabisa iko ya kutosha. Nitawaonyesha nikifika huko. Nimefurahi kuwa hapa Kilimanjaro, mali ya Tanzania, sehemu ambayo watu wote wanajivunia. Karibuni sana ndugu zangu wa Tanzania, njoni mpande mlima Kilimanjaro. Hapa sio adhabu, si kuumia, ni furaha.
Ukija hapa unafurahi kwamba nimefika mlima Kilimanjaro. Na mimi msemaji mkuu wa serikali nimekuwa sasa msemaji mkuu wa serikali wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro. Ndugu yangu Dr. Hassan Abbasi njoo. Na wengine wote, Asa Mwambene, njooni mpande hapa Kilimanjaro, msisingizie umri, kwa sababu hapa tumekutana na wazee wa miaka 80 wanapanda mlima Kilimanjaro. Hatimaye ndoto yangu ya miaka mingi imetimia leo. Nimefika kilele cha mlima Kilimanjaro, mita 5895. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha safari yangu ya kufika hapa, safari iliyodumu kwa takriban siku 6. Haikuwa rahisi hata kidogo, lakini kikubwa zaidi leo nimeambatana na Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye ambaye amekuja kuzindua internet yenye kasi katika kilele cha mlima Kilimanjaro na akipeleka ujumbe duniani kwamba Tanzania sasa ndio nchi ambayo imefanikiwa kuweka internet katika kilele cha juu zaidi kwenye milima duniani kote. Kwa hiyo ni tukio kubwa ambalo linatupa heshima sisi wa Tanzania, litaimarisha utalii wetu, litaboresha uchumi wetu, lakini zaidi ya hapo linaitangaza shirika letu la mawasiliano la TTCL, na niwapongeze TTCL kwa kazi nzuri walioifanya. Lakini mimi mwenyewe zaidi napenda kushukuru sana kwamba nimepata fursa ya kuja hapa mlima Kilimanjaro, kupita kupanda mlima huu, uingie geti la Marangu, uende pale panaitwa Mandara. Ukitoka Mandara uende Horombo, ukitoka Horombo uende Kibo, ukitoka Kibo uanze kuitafuta Gilmans, ukitoka Gilmans uipate Stella, ukitoka Stella ndo uje hapa Uhuru Peak. Sio kazi ndogo, baridi ni kali. Mheshimiwa Waziri, umefika kilele cha mlima Kilimanjaro. Safari inakamilika ya maneno mengi tangu ulivyoanza siku 6 zilizopita. Na kuna jamaa ameahidi kutoa figo. Hebu akusikie.
Kwanza nimefika, lakini niseme kwamba maneno yake yamenitia moyo na mimi nimeamua kumpa zawadi ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo ajitokeze hadharani aje achukue zawadi yake. Nitakaposhuka nitamzawadia, kwa sababu maneno yake yalinifanya nihakikishe nafika hapa. Safari haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana, tumekutana na hali mbaya ya hewa, lakini nimefika salama, nimetimiza lile ambalo limekusudiwa. Kwa hiyo nampa zawadi, nimetoa ofa, ajitokeze.
Aje achukue milioni 1.
Ndio.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, hongera. Hongera sana. Hatimaye unaingia Kibo. Makofi kwa Mheshimiwa Waziri. Mawaziri wachache, sina rekodi ya waziri aliyefika hapa, lakini wachache sana wanaweza kufika hapa. Mheshimiwa Waziri, hongera sana sana. Uko mita 4720 juu ya usawa wa bahari. Haya, nimefika sasa. Hapa ndo Kibo Hut.
Kibo Hut.
Mita 4720 juu ya usawa wa bahari. Nimebakiza kilomita 6 kufika kileleni kule Uhuru Peak, lakini kufika Gilman's Point ni kilomita 4, nitatumia saa 5. Kufika Stella Point ni kilomita 4.5, nitatumia saa 5.5, na kufika Uhuru Peak ni kilomita 6, nitatumia saa 6 kutoka hapa. Lakini hapa napumzika kwa muda mfupi na namsubiri Mheshimiwa Waziri, hayuko mbali. Baada ya hapo nakwenda zangu mpaka kileleni.